Ni kwa nini seli hiyo hiyo moja ikiwa tumboni inaweza kugawanyika na nyingine ikatengeneze kichwa, nyingine itengeneze kucha, nyingine itengeneze nywele bila kukosea? Ili mtoto aweze kutengenezwa tumboni lazima pawe na muunganiko wa mbegu mbili, ya kike na ya kiume. Tuko sawa sawa? Sasa ngoja nikwambie, wewe hujijui ya kwamba wewe ni mshindi tangu zamani, ila akili yako tu ndio hujatoka nje ya boksi uelewe. Ni mabilioni ya mbegu yanayoingia katika mfuko wa uzazi, njia ya uzazi, kwa mara moja. Lakini kila zinapopita wakati wa mimba kutungwa, kila zinaposafiri, njia ya uzazi na mfumo wa mwili wa mwanamke unapambana na hizo mbegu na zinauawa. Kama ulikuwa hujui, leo nikwambie, zinaendelea kufa kwa kadri zinavyosafiri, zinapigwa, zinapigwa, nitumie lugha hii kidogo, zinapigwa na njia ya uzazi ya mama yako, na zinaendelea kufa, zinakufa mpaka kufika kwenye yai la mama. Zimeshauawa nyingi huku, moja itakayopigana mpaka itoboe iingie kwenye yai ni wewe hapo. Haleluya! Kwa hiyo una ndugu zako wengi uliwashinda wewe, huna habari tena, ni mamilioni mengi. Mungu atusaidie sana. Kwa kila saa ulivyokuwa unapigwa na njia ya uzazi ya mama yako ulishinda, mkabaki milioni 2 bado katika washindi, ukabaki laki bado katika washindi ukawepo, mkabaki 50,000 katika 50 ulikuwemo, mkabaki 10 bora bado ulikuwemo, ukaendelea mpaka zikabaki mbegu ngapi? Mbili tu, moja ikafa ukatoboa wewe. Alafu unakuja kuzaliwa. Waulize madaktari walioko hapa, kitendo cha mtoto kuzaliwa ni muujiza mwingine, ni tukio zito mno, si rahisi. Ukapambana humo ndani, kuna saa ukachelewa kutoka, lakini bado ukapambana. Wengine kama mimi mlioko hapa, natoa mfano kama mimi, wengine kama mimi, njia ya uzazi ya mama yako ikafunga, lakini bado ile njia ya kukuokoa ipo. Akasema afanyiwe operation, ukatoka kwa njia ya operation. Kajamaa kanapambana tu, kamegoma kufa. Eti mpambanaji wa namna hii wewe hapo uniambie umeshindwa kupambana na ardhi mpaka itoe mazao unayotaka? Sikuelewi. Eti wewe uliyeshinda mbegu mabilioni leo hii unalalamika biashara ni ngumu wakati wenzako wanatoboa. Kama ulishinda mabilioni unashindwaje hapa?